Na karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya. Kuna swali ambalo tumeulizwa, ni dawa gani ambayo inaweza ikasaidia maumivu ya mifupa. Mtu unaweza ukasikia maumivu makali kwenye mifupa. Sasa kuna dawa yake ambayo unaweza ukatumia angalau ukapata matokeo mazuri sana endapo utatumia kwa uaminifu. Dawa hiyo ni pamoja na machungwa. Unachukua machungwa matatu mazuri kabisa, unaosha vizuri kabisa kwa kutumia maji ya moto yaliyowekwa chumvi ili kuwaua wadudu na kadhalika, alafu unaweka. Unakuja unachukua limao moja na nusu, limao moja na nusu unaosha pia unaweka. Alafu unakuja unachukua na majani ya limao au majani ya machungwa endapo utayapata, itakuwa vizuri zaidi. Unaweza ukachukua majani 30, unaona, unaweka. Na pia kama utapata na maua yake, unaweza ukachukua maua ya machungwa au maua ya limao. Kama utakosa maua sio mbaya, lakini uchukue majani ya limao au majani ya machungwa. Ukichukua majani ya limao unaacha majani ya machungwa. Ukichukua majani ya machungwa unaacha majani ya limao. Kwa hiyo unaweza ukachukua kama gramu 50, alafu unayaosha vizuri kabisa. Baada ya kuyaosha vizuri, unakuja unachukua limao unakatakata vidogo vidogo pamoja na maganda na mbegu zake. Na machungwa pia unachukua unakatakata pamoja na mbegu zake na maganda. Alafu unakuja unachukua zabibu. Zabibu unaweza ukachukua punje 20. Unaosha vizuri, unaongezea hapo. Unakuja unachukua na manjano. Manjano chukua kibichi usawa wa dole gumba. Unaona, unamenya vizuri, alafu unaosha, unakatakata, unaongezea hapo. Alafu unachukua maji yako safi na salama yaliyochemshwa ya uvuguvugu, unaongezea kama lita 1.5 hivi, alafu unasaga, una blend. Sasa katika kubrendi inatakiwa ubrendi mpaka iwe laini kabisa, maana haitakiwi tuichuje. Baada ya hapo ikiwa smoothly sana, utamimina kwenye chupa ya maji au chupa yoyote ambayo unaweza ukaweka juisi yako. Kwa hivyo utakuwa unakunywa kidogo kidogo popote pale utakapokuwa unaenda, unakunywa kidogo kidogo. Kwa hivyo inatakiwa unywe lita 1 kwa siku, unaona, ndani ya siku 14. Usiweke asali wala usiongeze chochote, itakusaidia sana. Lakini wakati unatumia hiyo dawa, kuna ya kuchua, ambayo hiyo ya kuchua yani topical, una apply kwa nje. Unachukua unga wa pilipili mtama kiasi, alafu unaweza ukaichekecha vizuri ukapata unga mlaini, alafu unachanganya na mafuta ya zaituni kiasi. Kwa hivyo inakuwa kama tope fulani hivi, unaweka kwenye kikopo. Kwa hiyo utakuwa unachukua kidogo, unachua asubuhi na jioni, unachua viungo vyako vizuri tu ndani ya siku 14. Hakika utapata matokeo mazuri. Na kwa leo sina la ziada. Kama utakuwa na swali uliza. Asante sana na mbarikiwe sana.